Mom, wai mpo juani?
Tulikuwa tunaotea jua mwanangu, si unajua vitamin tena.
Lakini mam, jua la mchana si zuri kiafya. Linaweza kumfanya akapata homa. Jua zuri ni ile la asubuhi.
Kumbe mimi nilikuwa sijui, nikajua jua ni jua tu. Ukijisikia kuotea jua unaotea jua.
Kasuku, alafu mbona unalia?
Nimekumbuka wazazi wangu.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu,
Basi, hauna sababu ya kulia. Twende ndani sawa.
wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu?
Pole mwanangu, Mungu akutie nguvu, sawa?
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke.
Hivi kama mwanangu angejua lililotokea ingekuwaje? Itabidi siku nyingine niwe makini.
Natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu ya unyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mbona mkuja umenibana? Kuja kwanza nikakujue.
Ehe, kwa hiyo kaweje? Ah, shoga ukashinda hata kumchamba. Ha? Hebu subiri kwanza nakupigia shoga yangu. Ha? Yaani huyu mpumbavu nimempa hela yangu ya vikoba apeleke kwa mapika iweka hapa. Hivi anajua hela mimi naokota eh? Sasa ngoja nimkomeshe.
Au kuna mtu itakuwa kaitoa? Msubiri. Shangazi, eti umeiona ile hela ulionipa? Maana niliweka pale kibarazani, mi nikaenda chooni. Niliporudi sikuikuta.
Unasemaje wewe? Kumbe wewe mshenzi eh? Yaani hela yangu nimekupa sasa hivi. Alafu sasa hivi tena unarudi kundai hela ile ile? Una akili timamu wewe? Wewe ni chizi eh?
Nilikuwa nakuuliza tu shangazi.
Kumbe mtoto ni muni. Umeanza utapeli, si ndio? Yaani nimekupa hela yangu, alafu hela hiyo hiyo unarudi kunidai tena kwa mara nyingine. Wewe, nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Wewe nipe hela yangu. Yaani usiniletee utapeli wa kipumbavu, umesikia wewe? Unajua mimi hela napataje? Nataka hela yangu sasa hivi. Nipe hela yangu.
Imepotea shangazi, niliweka pale kibarazani.
Wewe unasemaje wewe? Unasemaje? Wewe sogea hapa wewe. Hivyo unadhani mimi hela naokota, si ndio? Unadhani mimi hela naokota na kuuliza? Eh? Wewe unajua mimi hela napataje? Unajua hela napataje na kuuliza? Unajua hela napataje mimi wewe? Nitakuja nikutafuna. Nitakung'ata, nitakung'ata, nitakutafuna. Wewe mtoto, wewe hela yangu. Cheza na hela yangu wewe, eh?
Come. Come. Hey bro. Why unanikaba bro? Shida nini? Bro, mbona nashindwa kukuelewa? Kitu gani kimekutokea?
Naomba nisamehe sana ndugu yangu. Kuna tukio nimetoka kupitia hapa karibuni. Sasa limeniathiri sana. Limeniathiri pakubwa sana akili yangu. Kwa hiyo sikudhamiria kukudhuru. Naomba nisamehe ndugu yangu.
Umenishtua sana. Mimi nikadhani bado una hasira na mimi kuhusu mkeo Nachi. Lakini nimeshangaa sana kukukuta wewe umelala katika mazingira kama haya, wakati si mazingira rafiki kwako. Ni fedheha kubwa sana kwa daktari kama wewe smart kulala mazingira kama haya.
YDon, nimeachana na mke wangu. Na mpaka umeona nimelala hapa, halikuwa lengo mimi nilale hapa. Akili yangu ilikuwa inawaza pakubwa nitembee usiku mzima, nikeshe, nisikae karibu na kitu chochote, nisikae karibu na mtu yoyote. Nilikuwa nahitaji kuwa peke yangu nifikirie ili niweze kujua hatima ya maisha yangu. Niweze kujua mustakabali wa wapi naelekea. Ni kama Mungu tu ameleta shani yake. Nimejikuta nimelala hapa ndugu yangu. Ila halikuwa lengo mimi kulala hapa.
Bwana, pole sana kaka. Naelewa unayoyapitia. Japokuwa mazingira kama haya hayakupaswa wewe kulala. Ungeweza kutafuta sehemu nzuri ukalala, hata kama ni nyumba ya wageni, lakini kwa mazingira kama haya hata hayavutii. Najua unaumia sana kwa kumwacha mke wako, lakini naweza kutoa ushauri, japokuwa ushauri wangu unaweza kuwa huna tija kwako, kwa sababu tangu hapo awali uliniambia siwezi kushauri lolote kwa sababu mimi sijaoa. Lakini bado nina nafasi ya kukushauri. Unaweza kupokea ushauri wangu kama utaona una faida kwako. Unajua ni mapema sana kuachana na mkeo, japokuwa naelewa ni mengi sana ambayo unayapitia wewe na mkeo Nachi, lakini najisikia vibaya sana kuona unaachana na yule mwanamke. Naelewa jinsi gani unampenda. Kam, sijipi muhimu sana kwenye maisha yako, japo kwa mimi binafsi naona umeamua kuchukua maamuzi makubwa sana kwa muda mfupi. Mngeweza kukaa chini na mkeo kuyasuluhisha haya yote.
Ni rahisi sana kusema kwamba ni mapema sana kwa mimi kuamua nilichokiamua. Lakini kitu ambacho ukijui, hiyo mapema ambayo unaisemea wewe, mimi nimekaa nayo kwa muda mrefu sana. Nimeivumilia mno. Kaka, nimeishi na yule mwanamke kwa miaka na miaka. Na nimeishi naye katika hali ya kujishusha, nikiwa kama mume ambaye nasimamia kila msingi wa ndoa kwa mke wangu. Nikiwa kama mwanaume ambaye nilikuwa natamani mke wangu aje abadilike siku moja, alafu tuishi kwa amani. Kaka, nimeipambania amani yangu kwa hali na mali. Lakini kila jitihada nilofanya imegonga mwamba. Mwishowe alichokiamua ni kuja kuniletea mwanaume ndani ya nyumba yangu.
Yaani uamuzi wa mwisho ambao nimeuamua ni kwamba inabidi sasa niendelee na maisha mengine.
Bwana, pole sana kaka. Japokuwa sikutarajia kwamba mke wako angeweza kuwa hivyo mpaka leo. Niliamini bado kuna nafasi ya kuweza kubadilika. Lakini kwa jinsi unavyoniambia, ni wazi upo sahihi kwa maamuzi uliyochukua. Japokuwa sikushauri uendelee kuwa na mawazo, kwa sababu na imani kuna nafasi nyingine ambayo unaweza kuipata. Unaweza kupata moyo wa mtu mwingine na kuweza kuumiliki. Umefanya sahihi sana, kwa sababu amekudharau kwa kiasi kikubwa. Hata kama ingekuwa ni mimi, nisingeweza kuvumilia ujinga kama huo. Pole sana ndugu yangu. Mimi nikuunge mkono na niko pamoja na wewe mpaka pale ambapo utafanikiwa kupata mke mwingine na kuweza kuoa. Natarajia hilo.
YDon, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru kwa hili. Nashukuru pia hata kwa kuniamsha hapa. Maana nahisi ni muda ambao natakiwa niende kazini. Sasa acha mimi niingie kazini. Nafikiri tutaonana tena wakati mwingine.
Sawa, pole sana. Lakini usiendelee tena kuwa na mawazo ndugu yangu.
Hebu nyanyuka hapa na wewe.
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu.
Shenzi, nisikilize kwa makini. Humu ndani usirudi bila hela yangu. Ukirudi humu ndani, pesa yangu iwe mbele. Utajua wewe kama utaenda kuiba au utaenda kufanya kazi gani. Bila hela yangu usikanyage hapa ndani. Unaelewa?
Nisamehe shangazi, nisamehe.
Toka, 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 nisikuone. Toka!
Oh, roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha
Shangazi, shangazi, naomba unisamehe.
wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike. Mimi mtoto yatima.
Na kuona mama Huruma, uchungu umekushika unavyomwaga michozi kama umefiwa na mama yako mzazi vile. Nisikilize nikwambie. Ukimaliza kulia, funga mdomo wako. Ole wako unyanyue mdomo wako kusema kama nimemfukuza Kasuku humu ndani. Utamfuata huko huko mtaani alipo. Sijui umenisikia eh? Na umenielewa eh? Take care.
Lakini mama, huyo sio binadamu. Nakumbuka mmiliki wa kila kitu hapa ndani ni Kasuku. Na hata hizo hela ambazo unamhukumu nazo ni mali ya wazazi wake, na ana haki nayo pia.
Naona mbao zimeanza kuota sasa eh?
Unaamua unipande kichwani ninavyojisikia. Sikiliza nikwambie, wewe ni beki tatu tu humu ndani na itabaki kwa hivyo. Hivi una mamlaka gani ya kunipangia nini nifanye na nini nisifanye? Wewe naona umechoka kazi humu ndani. Naomba unyanyuke, ufungashe kila kilichokuwa cha kwako, upotee. Potea mbele yangu.
Hivi nyumba hatuwezi kuishi kwa utulivu? Haya, kuna nini hapa?
Baba, mama amemfukuza Kasuku hapa ndani. Na sijui atapatwa na nini huko nje. Yule mtoto mdogo na mtoto wa kike. Itakuwa ni hatari sana kwake.
Recho, ni kweli umemfukuza Kasuku?
Ndiyo nishafanya. Unasemaje sasa?
Kimbulu, hebu tupishe mara moja.
Potea bwana wewe. Takukomesha mbwa wewe.
Mke wangu Recho, kwa hiki ulichokifanya, kama ndugu wengine wakijua, wanaweza kuhisi tunataka kumpokonya Kasuku mali zake.
Kwani lengo letu ni nini sasa? Tulishawaua wazazi wake kwa sababu ya mali. Unaogopa nini? Unaandafia? Kumbe wewe ni mwoga. Wewe vipi?
Taratibu basi. Unajua hii ni siri, la sivyo tutaingia hatarini.
Dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu. Bila huruma wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Kasuku!
Kimbulu, kuna nini?
Mama amemfukuza Kasuku nyumbani. Na sijui hata ameenda wapi na jua kali lote hili.
What? Mom, ni kwa nini kafanya hivi?
Kasuku amepoteza hela ya mama. Najua sitaki kukuambia hili kwa sababu ni wazazi wako. Lakini kwa kile ambacho mnamfanyia Kasuku, hata wazazi wake huko waliko mbinguni hautaweza kuwa na amani. Nitaenda kumtafuta Kasuku. Kama mtanifukuza kazi sawa, ila sitoacha mabaya mkute Kasuku kama yale yaliyokuta wazazi wake.
Maybe labda sikuelewa vizuri. Hebu nionyeshe maelezo. Unajaribu kumaanisha nini labda?
Wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike.
Vipi Samunga?
Freshi. Hivi Jesani, haya maisha yako utaishi mpaka lini?
Yaani rafiki yangu wewe unapendeza, unavaa vizuri, alafu mfukoni huna hata kitu. Kweli maisha yanataka hivyo ndugu yangu? Ni ndugu yangu badilika. Ishi katika maisha yako ya uhalisia. Sasa ndo nini? Unavaa miwani ya bei ghali, viatu vya bei ghali, alafu mfukoni hauna kitu. Haya, nipe buku basi nikanunue vocha. Sasa unaona unaniangalia huna kitu. Mbadilika ndugu yangu.
Samundu, kiuhalisia sio kila kinachong'aa ni dhahabu, lakini kwenye maisha ya kweli umaridadi huficha umaskini. Sawa, unaweza kuniona mimi ndio nimevaa nimependeza, kwa maono yako unaweza kuniita mimi sijui sharobaro. Mimi tu nimeamua kujiweka msafi kama ambavyo unaniona, sio? Unanielewa? Sio kisa na matatizo, eti sio kisa mimi yatima ndo nijiweke ile hali ya kwamba niwe kimaskini sana, yani nivae upuuzi, umeona, nivae tu nguo za ajabu ajabu. Maisha yapo hivyo bro. Ni heri tu tukae tu tunacheka usoni, hali ya kuwa moyoni tunapigana vita ambayo hakuna hata mmoja anayejua. Tupambane tu wenyewe sisi vita zetu, ila sio vizuri kila mtu awe anajua kwamba huyu anapitia kitu fulani, huyu anapitia kitu fulani, si unanielewa? Na ndio maana hata mimi ukiniangalia ni wachache sana ambao wanajua mimi ni yatima. Angalia wewe, yote kutokana na hali ambayo ulikuwepo, matusi yanajaa mtaani huko. Mwangalie kama ana wazazi. Adui yoyote inabidi uwe tofauti naye ili mradi umshinde. Endapo nitavaa kama wewe, mimi nitakuwa nipo sawa na adui yangu ambaye ni umaskini. Lakini nikivaa kama mtoto wa kishua sawa, na kuwa tofauti na adui yangu ambaye ni umaskini, kwa na nafasi kubwa sana ya kumshinda adui yangu. Sijui unanielewa?
Yaani jinsi umezunguruka maneno yako yote, lakini alijaingia hata hili hata moja. Yaani naona unanichanganya tu. Hivi ndugu yangu, kwa nini usiishi maisha ya uhalisia kama sisi marafiki zako tunavyoishi? Ishi maisha yako ya uhalisia, kama huna kitu hauna kitu. Sasa wewe unapendeza afu mfukoni hauna kitu jamani. Wewe mbona unanichekesha? Si unaona mimi na King'ong'o tunaishi maisha yetu ya kitaa, yani hatuna kitu. Tunakaa kijiweni hapa tunasubiri mtu apite mpumbavu mpumbavu, tumchukulie vitu vyake hapa. Tumpige Kiswahili, ndio maisha yetu ya Mission Town. Hebu ndugu yangu badilika kidogo je. Sasa angalia kama hicho kipaji chako cha mziki. Unaenda kule bichi unaimbia watu, hawakupi hata shilingi 100. Unakuja hapo unalia njaa. Ndugu zangu nisaidieni 200. Unayotuomba ndo sisi ambao unatudharau sababu tunavaa nguo chafu. Tunakupa 200 unaenda kununua miogo. Nakushauri hata hiyo kazi yako ya mziki achana nayo. Njoo kwenye madili ya Mission Town. Yaani kitu chochote kitachopita mbele yako, yani usitake kukiacha. Sawa rafiki yangu?
Samundu, mimi nimekuja hapa mwanangu nikupe fakti ya maisha, nikiamini labda utabadilika pengine. Lakini wewe ndo umekuwa mtu wa kunikatisha tamaa eti na mimi niachane na mziki wangu ambao naufanya, niishi maisha kama mnayoishi nyinyi. Sawa, mimi unasema mziki hauniingizii chochote. Wewe kutapeli watu unapata faida gani? Zaidi ya kujiongezea mizambi na nuksi. Samundu, ishi vile unavyotaka.
Mwangalie. Kwisha habari yako. Yaani yule jamaa tapeli kweli yule. Yaani ni tapeli wa mavazi. Mwangalie alivyopendeza. Utafikiri ana hela hivi. Huyu jamaa huyu maisha yake huyu. Sasa ndo nini hivi?
Mam, unawezaje kumfukuza hapa ndani Kasuku? Wewe ni shangazi yake Kasuku. Kasuku na mimi ni sawa tu. Yule pia ni mwanao.
Wewe ndo mwanangu. Wewe nani kakwambia kama nimemfukuza Kasuku humu ndani? Ndio nimekuwa mbaya kiasi hicho? Hapana, siwezi kuwa hivyo. Alafu mbona nimemwambia kwa wema tu. Nimwambia arudi kwenye ile njia ambayo amepita. Inawezekana hiyo hela ameangusha njiani. Na mbona amenitikia ndio shangazi? Sasa mambo ya kumfukuza ametokea wapi?
Hapo nje nimekutana na Kimbulu. Na kaniambia umemfukuza Kasuku. Kajaribu kumtafuta pale nje lakini hajamuona.
YDon, hebu nenda chumbani kapumzike. Haya mambo ya Kasuku achana nayo.
Dad, nawezaje kupumzika ili hali Kasuku hayupo hapa ndani? Naenda kumtafuta Kasuku.
Mama yangu ninayekujua wala si mtu wa namna hiyo. Alafu mkumbuke kitu kimoja. Tupo hapa ndani kwa sababu ya Kasuku. Tumehifadhiwa tu. Naenda kumtafuta Kasuku.
Oh, Kimburu katangaza vita na mimi, si ndio? Hivi yule ananitafuta nini mimi? Ina maana sasa hivi humu ndani amekuwa yeye ndo kichwa. Ila mimi ndo mkia. Yaani mimi mwenye nyumba ndo nimekuwa mkia, yeye amekuwa kichwa. Alafu mimi nafanywa mambo yote humu ndani. Wewe unaangalia tu. Mwanao anakuja ananifokea mpaka mtoto mdogo mimi. Huyo Kimburu anaongea maneno kibao sana humu ndani. Katoka kaenda kumwambia, na kati nimemkanya hapa mimi muda ule. Asije akamwambia mtu yoyote, lakini yeye akamwambia mwanangu mimi anione mbaya, si ndio? Mimi nionekane mbaya na kuuliza. Sasa humu ndani kutachimbika bila jembe. Hakutolalika, hakutokalika, hakutalika, hakuna kitu chochote kitakachofanyika humu ndani, labda sio mimi. Nitamuonyesha mimi ni mbaya kiasi gani. Ngoja aje hapa.
Tazama, tazama, tazama nayopitia yananiumiza sana, nashindwa kuvumilia. Nanyanyasika mimi ambaye chozi langu yatima linadondoka chini, maana kunifuta sina wazazi wangu mimi, yamebakia majina, wapo ardhini, tani sita za mchanga kina, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike. Mimi mtoto yatima,